Safi, hongera pia nayo mdogo mfana sana mdogo wangu marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Umefana sana mdogo wangu almarehemu sasa hivi. Alikuwa anaitwa Sahid.
Okay, Mungu amlaze mahali pema peponi, amen.
Uliposimama pale mara kwanza nikasema duniani wawili. Kwa hivyo
Kwanza hongera kwa mara ya pili umechukua ubalozi. Ubalozi wako wa miaka miwili unajipangaje kuaminisha Tanzania kwamba hii ni product bora?
mimi najiweza kwa sababu nishafanya kitu kizuri kabla hata kuwa ambassador wao. Waliona kwamba nina matumaini na wao, ndio maana wakanipa. Kwa hiyo ninajiweza na niwaambie tu Watanzania kwamba wakae vizuri kwa sababu nimekuwa nikifanya kitu kikubwa kuliko hata watu kukiona. Kwa hiyo naamini kile kama waliona ukubwa wangu bila kuwaita waandishi wa habari, bila kufanya chochote, nitakachokifanya kitakuwa kikubwa zaidi kuliko ambavyo waliviona.
Umetangaza leo kuwa balozi wa mafuta na naamini kuna watu ambao wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya na kuna wateja pia watapatikana kwa sababu ya wewe kuwa balozi siku ya leo. Na nataka niseme kuna wateja ambao watatumia bidhaa hii ambao labda haitawakubali. Kuna ile
Unaona vizuri? Kwa maana usije huko umetoka huko umepigwa mabomu ya cream ukahisi kwamba ukija hapa kwenye Palmo utafanya. Hapana. Tunataka kumfanya mtu ambaye ana chunusi, mtu ambaye uso wake una mafuta, mtu ambaye labda ana harara kwenye uso wake, hizi zinatoa.
Umezungumzia kuhusu watu ambao wanajichubua na ulitaja watu wenye magaga vile vile, na ukitaka kumtaja mtu direct kuna watu maarufu sababu ni vyoo vya jamii. Ningependa utajie list ya watu ambao wanajichubua ambao wewe unawafahamu ambao ni mastaa ambao ungependa kuwaambia na ungependa kuwashauri pia watumie product hii.
Wengi wapo, huwezi kila mtu ana brand yake, unaona, lakini wengi wapo. Wengi wapo, watumie tu product ya Palmo.
Ambao unamjua ni yupi ambayo unajua anajichubua?
Wengi sana wapo, wakiasilimia wengi, hata mkorogo upigwe marufuku hapa watu wataonani. Utampita mtu au maarufu au nani? Mtu atabaki hapa uso wake kama vile kakoswa na bomu, mimi nakwambia. Wengi sana wanajulikana wengi. Na ndio maana nikasema wewe angalia sana hata wenye lamba midomo. Ukimwona mtu afanya kila saa ndio ujue dawa yuko kusoni anapaka na.
Kumbuka ujue ufichagi mambo, wewe ni mtu ambaye unakaga vitu wazi sana kama ambavyo tunakujua. Unasema wengi, kuna wengine wanajiuliza, wengi ni wakina nani, hatuwafahamu hata wawili.
Usinitafute ugomvi na watu nikashindwa kuuza products zangu kuko na ngeu. Maana kuna wengine wamekusudiwa kupigana tu. Kwa hiyo kini nimekwambia tu wengi, jua kwamba wako wengi sana ambao wanatumia hivyo vitu.
Ishatokea sitaka kuzingua kwa sababu umeongelea.
Anaanzaje kwa mfano labda? Mimi mwenyewe napenda ugomvi huko kula. Unanichukuliaje? Usijue nguvu ya mdomo hadi nguvu ya misuli baba hapa ipo. Yaani mimi mtu uningie hivi hivi. Yaani mimi katika maisha yangu sinaga kitu ambacho nidhamu na sina ambapo sehemu nisipopita ambapo wewe utanitishia mimi nimesipita. Siogopagi mtu, naheshimu mtu kama mtu anavyoniheshimu. Na ndio maana unakuta hata kwenye maisha yangu sinaga muda ushakuona kwenye makundi ya mastaa. Mimi ustaa wangu mimi na maisha yangu na faida yangu. Sio ustaa mimi wa public. Ustaa wangu no. Ustaa wangu mimi sio wa public baba. Ustaa wangu mimi public yangu kwenye maendeleo. Tunyoshane kwenye maendeleo. Tunyoshane benki. Sawa. So tunyoshe mimi kisa kwa sababu niki no. Mimi na vitu vingine tofauti na mtu mwingine anavyo.
Ilikuwa ghafla sana Dr. Kumbuka alivyoachana na kuwa mwongeaji wa team fulani, team Konde Gang na vitu kama hivyo. Nini kilitokea behind mpaka ukaachana na kuwa msemaji wa timu ile?
Mimi sije kuachana na Konde Gang. Ni familia yangu. Ile familia yangu.
Lakini si msemaji official kama ambavyo ulikuwa mwanzo.
Yeah, mimi ile familia yangu kwa sababu na support kile ambacho anakifanya. Na msupport Harmonize anachokifanya, na msupport Ibra, na msupport hata na wale wengine pia wasotoka waliokaa nyuma kama mifuko ya jinsi pia na wasupport.
Okay, hapo hapo umesema hujatoka Konde Gang, lakini kuna video ilikuwa imekuja kwamba unasema kwamba Harmonize hana shukrani na huwezi tena kuwa katika timu yake. Ilikuwaje mpaka situation?
Mimi nimesema video.
Of course, maneno ulisema.
Hapana.
Kumbuka.
Wewe sasa ndo hujui.
Hebu mwambie sasa yeye ajue.
Mimi sijasema, unaposema kwamba nikimwongelea mtu kwamba hana shukrani, unataka shukrani yake akuzikie babako au mamako au kununulie sanda au akulipie kodi ya nyumba, uhisi kwamba ndio unafanyia shukrani. Mimi nahisi ni maneno tu ya watu wa bla bla. Mwenye kupa shukrani zaidi Mungu, aje kuteta siku moja kuja kutulaumu waja wake, kwa nini wewe uniabudu? Kwa nini wewe unishukuru? Na riziki anatoa yeye. Kwa nini wewe ukamtoa thamani mwanadamu mwenzio? Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba huenda, unaona vizuri, yeye labda kuna kitu ambacho binafsi anahisi kwamba kwangu akiwa official hivyo, na mimi kwangu akiwa official kwake hivyo. Lakini mimi pia ni mtu ambaye namsupport mpaka kesho. Wewe ulichokuja ukiona labda unaona kwa sababu siposti, sifanyi nini, labda kwenye my event zake sifanyi sionekani, sio maisha yangu.
Lakini ilionyesha ukiwa unaisifia King Music ya Alikiba na wengi wakaanza kuongelea hapo kuwa Dr. Kumbuka hayupo tena Konde Gang na vitu kama hivyo, ameisaliti.
Hapana, kitu ambacho hujui. Mimi namsupport msanii yote. Unapomzungumzia Alikiba, Alikiba mimi ni familia yangu. Unajua vizuri eh? Yaani family friend kabisa. Kuna watu mchukue tu maisha tu wanagubuka gubu, hapana. Yaani mimi naweza kutoka hapa nikaenda kwa Makiba nikala ugali na mtu usijaji chochote. Unaona vizuri? Ukimaliza mtaa na uishi Kiba, yani geti la tatu la nyumba yangu. Unajua vizuri eh? Kwa hiyo ninamjua Kiba tangu kumjua hata Konde Gang. So unaelewa vizuri? Kwa hiyo alipokuja kwa Harmonize ni mtu ambaye mimi labda nikupe tu trend labda siende. Mimi nimeamua kumsupport Harmonize kwa kutokana kwamba kijana ambaye nilimuona ameamua kujilipua mwenyewe. Umenisikia vizuri eh?
Sikumsupport Harmonize kusema kwamba labda ndo mimi labda ndo papasi au kunguni au mende wa Harmonize. No. Mimi nimeamua kumsupport Harmonize, ni kijana ambaye namuona amenishawishi mimi, amenigusa kwa zile aso zake, unaona vizuri, kwa yale ambayo ameyafanya, kuamua kusimama yeye mwenyewe na bado hapo hapo kuamua kulipa na kile ambacho aliambiwa alipe. Nimemuona mtu ambaye anapigania mafanikio yake. Why tujazane sehemu moja? Unaona vizuri? Kwa acha mimi nimsupport. Kwa kwenye kusupport kwangu kwa kumsupport kwa kumkandia Diamond, kwa kumkandia WCB, no, kumekuwa kumsupport kwa kile ambacho yeye mimi amenionyesha kama kimeguswa, amenitouch. Unaona vizuri? Niona huyu kijana ana kitu, anapambana, unaona vizuri? Lakini amekosa tu mtu mmoja kwenye maisha yake anaitwa msemaji. Unajua vizuri eh? Kwenye maisha yako yote sanaa inataka lazima uwe na watu wako, sio machawa. Unaona vizuri? Sio machawa, unaona vizuri? Mimi nataka uwe na mtu msemaji ambaye kile ambacho anakiona kinafanyika kwako kina juhudi, basi pia upongezwe. Iko ndio sababu kusema kwamba mimi ni msupport Harmonize.
Na yeye alikuwa supportive kwa kile ambacho alikuwa anakifanya,
Sijawahi kuona.
kitu ambacho labda kimefanya ukatemana naye.
Hapana. Ah, unataka kujua sababu mimi sijatemana naye. Mimi sababu ya kukaa pembeni. Ah, kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye sina gani za uoga nikwambie. Ah, sababu ilikuwa hivi. Mimi nataka thamani kama ninakuonesha wewe thamani. Kwa sababu naacha muda wangu, naacha time yangu na kusupport. Nikupe tu faida. Kwa sababu unajua mimi nafsi kusema kwamba labda sio kitu kingine. Sasa thamani kama kwako sijaiona, nijiweke kwako nini? Mimi pasi ya dobi. Siwezi kukaa. Unaona vizuri eh?
Na unafikiri kwa nini labda Harmonize kukupa thamani, labda ni timu yake ilimshauri hivyo?
Sijui yeye na Mungu wake na wenzie pia.
Sasa hivi hautii neno lolote lile kwa sababu hakupata thamani ile ambayo.
Sasa nakuongelea mtu vipi ambaye hakuongelei bro? Unamwongelea mtu vipi? Sio unaongelea majani ya chai? Eh. Muongelee mtu ambaye naye anakuongelea. Kwa hata hapa kuuliza kwa sababu tu umeniuliza ndio maana nimekupa hivyo. Eh, lakini sio kwamba nikiona hii song na mbona unajua mara ngapi najirekodi video nacheza nyimbo za Harmonize. Nafurahi muziki wake na ndo mwanamuziki pekee mimi ninachosema anafanya muziki mzuri. Eh.
Mwanamuziki pekee ambaye anafanya muziki mzuri.
Ukiachana na hao wengine ambao wameshaanza kutoa tambawa. Ni mwanamuziki pekee ambaye nyuma. Huwezi kufanisha Harmonize na mtu mwingine. Muziki wake mzuri.
Okay.
Okay, Dr. Kumbuka sasa hivi kutafutwa ni mtu fulani hivyo kupiga chocho mara hautaki interview na vitu kama hivyo. Kuna clip ambayo ilitembea ilikuwa na Masha Love na vitu kama hivyo, baby mama.
Mbona habari za Masha nyingi sana? Masha Love nyingi sana. Wewe kuna kitu gani usikijua cha Masha Love na mimi?
Okay, hapo
Mmerudiana.
Sisi tupo siku zote. Tupo. Yaani si kama kambale, tukiona tope tunaingia chini. Unaona jua likipiga tunatoka juu, ndo tulivyo.
Hapo hapo kuna siku nilifanya interview, nilikuwa kufanya interview Masha Love. Alisema kwamba pisi ambao mke ambao una sasa hivi hana maajabu kwake yeye. Unafikiri kwa nini Masha alisema vile? Ni wivu unamsumbua ama anataka kurudiana na wewe?
Wivu unamsumbua, alafu pia hawezi kumwingia mke wangu kwa chochote kwa sababu mke wangu ana kila kitu, kuanzia mane, uzuri, kila kitu. Hata nikuonyeshe picha ya mke wangu, kuonyeshe huyu ndo Masha Love, utamwona. Mke wangu mimi ana kila kitu, elimu, akili, unachomuona kumbuka anafanikiwa kupitia mkewe. Cha kwanza kumbuka unachomuona chochote anachokifanya kinafanikiwa kupitia mkewe. Kwa mke wangu mimi amekuwa ni kama mtu ambaye anasimama nyuma yangu. Na hata yeye pia amini ndo mshauri mwenda anatoka kwa mke wangu, ndio maana anapenda kununua magari.
Masha Love huyo huyo.
Exactly.
Gari lake kumbe.
Ya kwake. Kwa nini useme ya kwake? Ya kwake.
Kumbuka labda ana mchango wote katika mawazo Masha kununua ile gari, labda ulimshauri nunua gari
Makubwa sana. Mimi ndio nasimama kama manager.
kwa Masha Love.
Na atamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe hapo unaona unatumia sasa hivi. Mimi nimeshampa idea nyingi na si muda mrefu anafungua duka la tiba ya minyonyo yake. Unaona vizuri? Si muda mrefu anafungua duka la tiba ya minyonyo yake. Mwambie Masha, wewe ni mtu ambaye sasa jamii inakutazama. Unaona vizuri? Sasa utaishi hivyo kwa kujichezesha manyonyo mpaka lini? Kilia chini wastiri wenzio wenye manyonyo makubwa kama wewe ili waweze kupata vitu. Kwa nini usifungue duka kubwa lenye bidhaa ambayo mtu atakupata sidilia ya manyonyo kama yako? Unaona vizuri eh? Anda sijui nini, unaona eh? Night dress. Kwa usifanye kitu na kwamba watu yao ushakupokea kama wewe mama manyonyo. Ushajika wazi mama manyonyo. Kwa hiyo ni suni anafungua duka lake la.
Hapo hapo Masha Love kuna kipindi katika mahusiano na mtu mwingine nini? Unafikiri kwa nini Masha Love huwa anakutafuta tafuta sana? Ina maana watu zake labda
Hawezi kuishi bila mimi bro. Kwani si aliolewa yule? Au aliolewa? Si alikuwa anaishi na yule msanii? Eh? Hawezi kuishi bila mimi. Yaani mimi ndio ujue kama mimi ndio joka libwelele. Sawa? Eh, ndio maana umeona kwamba hata interview mfanyie lazima atanizungumzia. Tumetoka mbali, nimemfuma kwa vingi. Vingi nimemfuma.
hivi ambavyo mfumo
Vyuma vimeumana.
umeungana. Okay, sasa hivi kumekuwa kuna style mpya, wasanii wengi wakitaka kutoa ngoma lazima afanye attention. Ile jambo kumbuka unalizungumziaje?
Hawana maajabu kikwanza, hawana maajabu. Mtu ambaye unajua kikazi huwezi kufanya hivyo vitu ambavyo ndivyo sivyo. Hawana maajabu. Kikweli mtu ambaye anajua muziki wako unaamini mzuri, unawachia watu wanaopokea. Kikubwa zaidi mashabiki ndio tuamua kukupeleka wapi? Akhera au motoni.
Siku kumekuwa kuna staili pia kike watu kuingia katika mahusiano bado kupata attention. Ili jambo pia unalizungumzia, watu wana date kwa sababu ya attention tu mjini hapo.
Mimi najibu hao nawaitaga watu ambao wanajiseli.
Wanajiseli.
Yani unauza ulichonacho kwa sababu upate kitu ambacho kingine utegemee kupata. Anajiseli. Kwa hiyo mimi sifagilagi sana watu ambao wanatafutaga attention ndio watoe nyimbo au fanye hivi afanye pate kiki, no. Mimi naamini mimi kiki yangu ilikuja kwa kitu kidogo sana, na hata watu walivyojaribu kufanya walishindwa kwa sababu ile ni Kumbuka automatically, sio Kumbuka mwingine. Kwa hiyo hivyo wajitahidi kuwa wabunifu. Wabunifu, ubunifu ndio kupeleka mbali. Nawashukuru.